Hii vita ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize imefika mbali zaidi, na vita hii bana imekuwa ikiingia mpaka katika personal life. Mnakumbuka kwamba Harmonize alimchukuaga Paula, Mnakumbuka wakati alijua kabisa kwamba Rayvanny yuko na Paula, lakini yote hiyo ilikuwa ni katika bifu ya masuala ya kazi, na unaambiwa Harmonize tayari mara kadhaa alishawahi kutafutiwa namna namna ya kufanyiwa figisu ili aweze kuachana na Sara kipindi kile bifu lilivyokuwaga la moto na Wasafi. Sasa unaambiwa bwana Harmonize anatumiaga akili nyingi sana, akatumia ubavu, akatumia nguvu na akili nyingi kuweza kumchota Paula pamoja na mama yake na kuwaleta huku Makondeni. Na alipofanikiwa, and then baadaye mambo yakaenda mrama, wakamwagana na nini vitu kaa hizo, aibu zikatokea, nyenyewe mnakumbuka. Sasa this time amemshika Simba sharubu, amemshika Simba pabaya, kwa sababu Esma Platnumz anajua kabisa kwamba huyu ni mpinzani wa kaka yake katika swala zima la mambo ya kazi, lakini ameweza kabisa kwa ujasiri kabisa kwenda kuwa na yeye karibu. Of course walikuwa karibu sana tangu alipokuwa pale Usafini, na za ndani sana zinasema kulikuwa na ukaribu ambao sio wa kawaida wakati Harmonize yuko pale Wasafi. Esma Platnumz na Harmonize walikuwaga na ukaribu ambao sio wa kawaida, yani ni zaidi ya urafiki, na Diamond Platnumz alikuwaga anajua, lakini hakuchukuliaga serious. Lakini Harmonize alipoondoka na akaenda kuwa na mahusiano na Kajala and then akaachana na Kajala, tunasikia tena amerudisha ule ukaribu usio wa kawaida na Esma Platnumz. Hiko ndio kitu ambacho pia kimemkera zaidi Diamond Platnumz, kuona kwamba kwa nini huyu dada yangu ananifanyia mambo kama haya, dada yangu mimi tena ndo ananisaliti. So unaambiwa mpaka sasa hivi Diamond Platnumz na Esma hawaongei, na mara tu baada ya Harmonize kumaliza ama kutimiza kile ambacho alikuwa amekikusudia, sasa akambwaga Esma. Kwa hiyo unaambiwa Esma alirudisha ule ukaribu ambao uko unusual kwa Makonde baada ya kusikia ameachana na Kajala, na alipokuwa na huo ukaribu basi Harmonize akafanya naye mpaka ngoma, na kwenye ile ngoma ameifanya kuwa kama ushahidi, sijui mnanielewa. Kwa hiyo Esma popote pale ambapo anaulizwaga kwamba tunasikia una ukaribu na Harmonize, una date na Harmonize, waga anakataa. Lakini sasa Harmonize ametumia hiyo fursa pia kuweza kuthibitishia umma kwamba tayari ameshakuwa na ukaribu na Esma siku za hivi karibuni, na hiyo ngoma mpya ambayo inasikika sasa hivi inatoka soon, inamaanisha kwamba Esma Platnumz yuko Harmonize ameandika katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti teaser ya huo wimbo, ameandika kwamba Eid Mubarak my people, akamtagi pale DJ7 and then akaandika featuring Single Boy and Esma. We? And then aka hashtag say yes out now. I did not want to say this but I have to give shout out to the queen. Hizo sauti za kike za chini zilizopendezesha, jamani Kiswahili, zilizopendezesha hapo kwenye baby kitendawili tega, naziona popo mbili macho. Huyo ni Esma Platnumz, huyo ni Harmonize ameandika maneno hayo, sio mimi ninayezungumza. So and then akaendelea kwa kusema kwamba Esma Platnumz done it. Thanks for the pure love and friendship, Chima. God bless you. Link on bio, Chopa TZ made me do this. Yo guys, hii kidogo imekaa kinani hii kiuchokozi nyie. Okay, mimi nitakaa hapa nisubiri iko kipande cha Esma ili uweze kumsikiliza jinsi ambavyo ameingiza sauti zake katika hiki
Oh yes baby, macho yangu yamekuona wewe. Baby kitendawili, naziona popo mbili.
sijui mnaelewa eh? Baby kitendawili anaitikia Esma hapo tega. Lakini kama wewe utakuwa ni mtu ambaye una uwezo mzuri sana wa kupambanua mambo, nafikiri hapo utakuwa umeshaelewa kwamba Harmonize alikuwa na nia moja tu ya kumuonesha Diamond Platnumz jinsi alivyokuwa mtu mbadi, yani kwamba wewe uniwezi kwa chochote, mtoto mdogo utaniambia nini, dadako mwenyewe mimi nafanya naye kazi, dadako mwenyewe mimi anakuja Makondeni. Sasa hii kitu design kidogo kama imemlemea Diamond Platnumz, na hatujui pia atakuja na kitu gani, kwa sababu unaambiwa mpaka sasa hivi hawazungumzi, yani Esma pamoja na Diamond imekuwa ni ngumu ngumu kweli kweli, na ndio maana wakati mfungo unaanza Esma akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaandika kwamba jamani wanafamilia, Mama Dangote, akamtag pale RDJ the DJ Romy Jones, akamtag Diamond Platnumz and then akaomba msamaha, jamani kwa chochote ambacho nimewakosea familia yangu, naomba, niko chini ya miguu yenu, naomba mnisamehe. Lakini Unaambiwa Diamond hataki kabisa kusikia masuala ya msamaha kutoka kwa Esma Platnumz, hataki. Kwa hiyo Esma ameendelea kusupport kazi za Wasafi, ameendelea kumsupport kaka yake, lakini Diamond hataki mazoea na Esma kutokana na usaliti mkubwa sana aliofanya kwa huyu Makonde. Na mbaya zaidi, baada ya urafiki wa Esma ambao uko unusual, ni urafiki ambao umepitiliza mipaka. Baada ya huo urafiki na kutoa hiyo ngoma, sasa hivi unaambiwa bwana Harmonize design kama anajirudisha kwa kina Paula, kwa sababu juzi ameposti Paula kwenye status, sijui mnaelewa. And then Harmonize ameenda Zanzibar na tunaona tena Kajala ameenda Zanzibar and then wana tag the same location. Sasa hapa wewe kama mwana udaku mwenye akili zako timamu utakuwa unaelewa kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea baina ya Kajala pamoja na Harmonize once again. Hii sio mara ya kwanza kuweza kuachana na kurudiana Kajala pamoja na Harmonize. Sasa kwa lugha nyepesi pia tunaweza tukasema kwamba hawa watu bwana, hebu waachwe, maanake hawa wanawezekana wana dunia yao peke yao, wanaweza wakatibuana leo kesho wanarudiana. Kwa hiyo tulisikia Sishikiki sijui ameingia kwenye mahusiano naye, tukasikia Feza Kesi na nani, lakini hao wote kama maybe kama ni kupitiwa walipitiwa, lakini swala la kudumu ni Kajala ndio yuko hapo, mama mwenye nyumba. Kwa hiyo Esma Platnumz yuko katika wakati mgumu sana sasa hivi, kwa sababu yeye anajaribu kuaminisha watu kwamba okay, mimi nimeachana na urafiki huo unusual na Harmonize, nime move on, naendelea na maisha yangu, lakini Harmonize tayari ameshapata sehemu ya kumshikia Simba sharubu na amekuwa akizichezea hizo sharubu kweli kweli, kwa sababu Diamond hapendi dharau, na hiyo hapo tayari ni dharau kubwa sana. Achilia mbali tu Simba, hata wakaka zetu huku nyumbani, hivi unadhani kuna bro ambaye anapenda dadake afanyiwe vibaya na watu wake wa karibu? Hamna hiyo kitu. Kwa hiyo hiki ambacho amekifanya Harmonize, ameonyesha dharau kubwa kwa Diamond, lakini pia amemuonyesha umwamba alionao Diamond Platnumz na amescore 3-0 mpaka hapa, na hiyo yote ni kutokana na Esma Platnumz kuweza kusababisha haya yote. I don't know alikuwa anafikiria nini, pengine alidhani wanaweza wakaenda mbali zaidi na asijali tena kuhusiana na familia yake. Unajua masuala mengine bana haya, ukishamuelewa mtu unaweza ukaona bwana familia kitu gani, akinipenda huyu hapa inatosha, japo hatujui walipendana kinamna gani, lakini Esma alikuwa tayari kupoteza ule ukaribu na familia yake kwa sababu ya Makonde. Sijui anawapaga nini, mimi I don't know, labda ni ushikaji mwingi tu, story nyingi, ndio maana na Esma akapagawa na kuendelea kufanya urafiki ambao alikuwa nao tangu awali wakati Harmonize yuko pale Usafini, na this time ametoka, lakini Esma ameendelea kufanya urafiki na yeye. Katika sikukuu ya Eid, mastaa kibao wamekuwa wakiposti picha zao za photoshoot, lakini ukiangalia ukurasa wa Esma utagundua ameposti masaa 19 aliyopita and then hajaposti picha mpya. Hii ikiwa inamaanisha kwamba Esma yuko katika wakati mgumu sasa hivi, yuko na huzuni, ana stress na anaendelea kutafakari ni kwa namna gani anaweza aka overcome hizi situation ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye maisha yake, kwa sababu hata mama ameshindwa kuwapatanisha. Yaani ukiona mpaka issue inakuwa kubwa kiasi hiki, ujue mpaka mama Dangote mwenye ushawishi mkubwa sana kwa mtoto wake Nasibu Abdul ameshindwa kuwapatanisha wawili hawa kutokana na mambo ambayo amefanya Esma Platnumz. Hebu niambie kwenye comment, ungekuwa ni wewe ndio Diamond Platnumz ungechukua uamuzi gani? Na wewe ungemnunia dadako kama ambavyo Diamond amefanya kwa kukusaliti na kwenda kuungana na adui yako wakati unajua kabisa kwamba Esma yuko Usafini? Kwa hiyo ungemuona kama snitch ama ingekuwaje? Niambie hapo kwenye comment ungelifanya nini kama wewe ndio ungekuwa Simba. Guys, endelea kusubscribe, like, share, comment, bonyeza alama kengele. Bye bye.